Avelina alisimama mbele ya kioo cha kujiangalia, akiweka kwa umakini kipini cha dhahabu chenye umbo la moyo kwenye blauzi yake ya buluu ya giza. Ilikuwa miaka 5 tangu aolewe na Ima, na mwaka huu alitaka maadhimisho yao ya ndoa yawe ya kipekee. Kwa wiki kadhaa alikuwa akipanga mshangao, viapo alivyoviandika mwenyewe, vyakula vya kupendeza alivyokuwa ameanza kujifunza kupika kwa siri, na albamu ya kumbukumbu zao. Lakini asubuhi hiyo Ima alimshtua kwa jambo kubwa zaidi. "Nimepanga kitu pia," alisema huku akitabasamu kwa tabasamu lake lililochoka kwa miaka. "Tunaenda baharini. Nimekodi boti binafsi kwa ajili yako na mimi tu." Uso wa Avelina uling'aa kwa furaha. "Kweli umefanya hivyo?" alinong'ona akimkumbatia kwa nguvu. "Umeonekana mbali sana siku hizi, nilidhani umesahau." Ima alimkumbatia, lakini mikono yake ilikuwa migumu. Hilo hakuliona. Kwa Avelina huu ulikuwa mwanzo mpya. Kwa Ima huu ulikuwa mwisho. Walipofika katika gati la binafsi, upepo wa pwani ulipuliza nywele za Avelina kwa upole na alivuta pumzi ndefu. "Ni pazuri hapa," alinong'ona, macho yake yakiwa yameelekeza mbali kwenye upeo wa dhahabu. Ima alitikisa kichwa akimsaidia kupanda kwenye boti kwa upole. Boti lilitingishika taratibu, maji ya bahari yakilia kama wimbo wa usingizi. Avelina hakumuona Sheila, mwanamke aliyevaa mavazi meupe, akiwa amekaa kwenye gari lililopaki karibu akiwatazama. Boti lilipoanza kusogea, Ima aliwamiminia divai. "Kwa ajili yetu," alisema. "Kwa mwanzo mpya." Waligonganisha glasi kwa tabasamu hafifu. Kwa muda Avelina alizungumza bila kukoma kuhusu siku yao ya kwanza ya kukutana, jinsi alivyomkosa kicheko chake na tumaini lake la kujaribu kupata mtoto hivi karibuni. Ima alitikisa kichwa tu wakati wote, lakini macho yake yalikuwa mbali yakipanga jambo. "Njoo kwenye ukingo," alisema jua lilipoanza kuzama. "Tuchukue picha tukiwa mbele ya mwanga." Avelina alicheka akirudisha nywele zake nyuma. "Hatimaye unataka picha na mimi tena," alimchokoza. Alisimama kwenye ukingo, mikono ikiwa wazi, moyo ukiwa umejaa matumaini. Ima alisimama nyuma yake na kwa sekunde moja dunia ikasimama. Kisha kwa msukumo mmoja tu, kila kitu kilibadilika. Kilio chake kilipasua anga, mwili wake ukatumbukia baharini. Ima alirudi nyuma akivuta pumzi kwa nguvu. Maji yakameza Avelina yote. Kwa utulivu wa mazoea alirusha skafu yake nyuma yake. "Kwa heri Avelina," aling'unya, kisha akarudi kwenye sitaha akiwa peke yake. Mawimbi yalipiga taratibu dhidi ya upande wa boti kana kwamba hayakujua kimya kilichotanda. Ima alisimama bila kusonga akiangalia mahali ambapo Avelina alipotea. Kilio chake kilikuwa kifupi, kikimezwa na sauti ya bahari na utupu wa wazi ulioizunguka. Hakukimbia kutupa boya la kuokoa. Hakupiga kelele kwa jina lake. Badala yake alitoa simu yake, akavuta pumzi ndefu na kupiga namba. "Hii ni Kapteni Ima," alisema kwa sauti iliyojawa na hofu bandia. "Mke wangu Ali aliteleza Akaanguka baharini." Sauti yake ilitetemeka kwa wakati ufaao, kisha akapiga magoti akishikilia ukingo wa boti. Lakini hakukuwa na machozi. Ni ukimya tu, mpango uliopangiliwa na saa yake ya bei ghali ikivuma taratibu. Wakati huo huo, mbali na yote, mikono ya Avelina ilipambana na maji, lakini sauti yake ilikuwa imepotea. Maono yake yalikuwa yakififia na moyo wake ulikuwa tayari umevunjika hata kabla hajasukumwa. Clara alisubiri ufukoni ndani ya jumba la kifahari ambalo Ima alikuwa amelikodisha kwa siri kwa jina lake. Simu ilipopigwa alitabasamu akimimina glasi ya divai. "Imekamilika?" aliuliza. Sauti ya Ima ilikuwa ya chini. "Ameondoka," alijibu akitazama baharini. "Hakuna aliyetuona. Hakuna kamera. Hakuna ushahidi." Visigino vya Clara viligonga sakafu ya marumaru alipoelekea kwenye dirisha kubwa lililotazama bahari. "Basi tumebaki sisi tu," alinong'ona. Katika boti, Ima alianza kufanya mazoezi ya huzuni. Alilegeza shati lake, akachafua nywele zake na kujaribu nyuso za hofu mbele ya glasi ya divai.
Walipowasili walinzi wa pwani dakika 30 baadaye, alianguka mikononi mwao kwa namna ya kushangaza. Alianguka, alipaza sauti. Alikuwa karibu mno na ukingo. Nilimwambia awe makini. Maafisa walitafuta baharini hadi jioni, lakini walichokiona ni skafu ya Avelina ikielea juu ya maji. Bado kuna matumaini, mmoja wao alisema. Ima alitikisa kichwa kwa nguvu, lakini moyoni alijua Avelina hakuwa anarudi. Angalau si kwa namna walivyofikiria. Habari za kupotea kwa Avelina zilisambaa kwa kasi kama moto wa nyika. Ndani ya saa 48, vyombo vya habari vilijaa vichwa vya habari. Mfanyabiashara mwanamke ahofiwa kufariki katika ajali ya boti. Ima aliketi mbele ya kamera, macho yakiwa yamejaa machozi ya bandia. Alikuwa upendo wa maisha yangu, alisema kwa sauti ya huzuni, akishikilia picha ya Avelina kwa mkono mmoja na skafu yake kwa mkono mwingine. Tulikuwa na mipango. Alitaka watoto. Taifa likamlilia pamoja naye. Majirani wakaleta chakula. Marafiki wakatuma sala. Hata wageni wakawasha mishumaa. Lakini hakuna aliyefahamu kwamba chini ya koti lake la suti, simu yake ilikuwa ikiendelea kupata ujumbe kutoka kwa Clara. Karibu, aliandika. Karibu kuwa huru. Ima alicheza nafasi ya mume mwenye majonzi vizuri sana, labda vizuri kupita kiasi. Kilio chake kwenye ibada ya maombi kilileta sifa. Kimya chake kwenye misa ya kumbukumbu kiliamsha huruma. Lakini usiku, ndani ya chumba ambacho Avelina aliwahi kulala, sasa alikuwa amelala na Clara. Wananisadiki, alinong'ona. Wanaamini kabisa. Clara akaingia kwenye maisha ya Avelina kama maji kwenye mtungi. Ndani ya wiki 3 alihamia rasmi kwenye nyumba ya Avelina kwa kisingizio cha kutoa msaada. Mama yake Avelina, bado akiwa katika mshtuko, alimkaribisha kwa moyo mkunjufu. Avelina alikupenda kama dada, alisema. Clara alitabasamu kwa upole. Na mimi nilimpenda. Lakini akiwa peke yake, Clara alitembea ndani ya nyumba akiwa pekupeku, akifungua drawer, akijaribu vito vya Avelina na hata kulala kwenye kitanda ambacho Avelina alikuwa akikifua kila asubuhi. Hiki kilipaswa kuwa changu muda wote, alinong'ona usiku mmoja wakati Ima alipokuwa akifungua vifungo vya blauzi yake. Sasa ni changu. Lakini Ima alikuwa amebadilika. Vivuli chini ya macho yake vilizidi kuwa vyeusi. Harufu ya pombe ilianza kumkalia mwilini. Hatia haikuwa ikibisha tu, ilikuwa inang'ang'ania mlangoni. Nilifanya kwa ajili yetu, aling'unya usiku mmoja akiangalia picha ya Avelina ukutani. Clara alizungusha macho. Ulifanya kwa ajili ya uhuru. Sasa jionyeshe kuwa kweli umeupata. Lakini Ima hakuwa analala tena kwa utulivu. Alihisi mawimbi ndotoni mwake. Alimwona Avelina kwenye vioo. Na usiku, upepo ulikuwa ukileta sauti ya kutisha, si kilio bali kimya. Yohana alisimama kimya nyuma ya kanisa wakati wa ibada ya kumbukumbu ya Avelina. Mikono yake ilikuwa imeunganishwa mbele yake. Hakulia, si kwa sababu hakuwa na huzuni, bali kwa sababu hakuamini. Kuna jambo katika mkasa huu lililomhisi kama limepangwa. Alikuwa amemfahamu Ima tangu wakiwa wavulana. Ima alikuwa mwenye malengo, ndiyo, lakini hakuwahi kuwa mpole. Na Clara hata hakujihangaisha kujificha. Yohana aliwahi kuwakuta wakinong'ona pembezoni kwa ukaribu wa kutiliwa shaka miezi kadhaa kabla ya ajali ya Avelina. Hakuongea wakati huo. Lakini sasa alipomwona Clara akishikilia mkono wa Ima kwa nguvu wakati mchungaji alipokuwa akisali kwa ajili ya roho ya Avelina, kifundo kilijikusanya tumboni mwake. Hakuwahi kupenda bahari, Yohana alinong'ona kwa sauti ya chini. Kwa nini akubali safari ya baharini? Baada ya ibada alimsogelea Ima polepole. Kama kuna jambo lolote naweza kusaidia, alisema. Ima alitikisa kichwa haraka sana. Tunajaribu tu kuishi siku hadi siku, kaka. Lakini macho ya Yohana yalibaki kwa Clara ambaye vidole vyake havikuacha kumkumbatia Ima. Wakati huo huo, mbali na Dar es Salaam, dunia ilikaa kimya.
Mwanamke mchanga mwenye michubuko mgongoni alikuwa amelala bila fahamu ndani ya kibanda kidogo cha wavuvi kwenye fukwe ya mbali. Wavuvi wawili, Aidi na Kuni, walikuwa wamempata akiwa amejishikilia kwenye ubao wa mbao. Pete ya ndoa bado ilikuwa imevaa kwenye kidole chake kilichovimba. "Huyu si wa huku," Kuni alinong'ona walipombeba hadi kwa mganga wa kienyeji aliyekuwa akijulikana kama Mama Eredi. "Lakini pia hajafa," Aidi akaongeza kwa mshangao, akitazama kupanda na kushuka dhaifu kwa kifua chake. Mama Eredi, mwenye nywele za kijivu na utulivu wa ajabu, alimtazama kwa makini. "Bahari ilijaribu kumchukua lakini ikashindwa," alinong'ona. "Tunaangalia kama bado anataka kuishi." Kwa siku kadhaa mwanamke huyo alilala bila ndoto. Lakini vidole vyake vilianza kushtuka. Midomo yake ikanong'ona jina. Usiku mmoja macho yake yalifunguka ghafla, mwituko, yakitafuta, yakiwa yamejaa mkanganyiko. "Mimi ni nani?" aliuliza kwa sauti dhaifu. Lakini hakuna aliyekuwa na jibu, angalau bado. Siku zilisonga zikachanganyika kama ndoto. Ndani ya kibanda cha Mama Eredi, harufu ya mafuta ya shea na mitishamba iliyokuwa ikiteketea ilitanda hewani. Mwanamke huyo, bado bila kumbukumbu, alilala juu ya godoro lililofunikwa kwa kanga iliyofifia. Macho yake yalirukaruka kwa hofu kila aliposikia mawimbi nje yakigonga pwani. "Tulikukuta ukiwa karibu kufa," Mama Eredi alimwambia kwa upole alipokuwa akimwekea dawa kwenye michubuko. "Bahari ilikutema. Hiyo ina maana hadithi yako haijaisha." Mara kwa mara mwanamke huyo alikuwa akiamka usiku kwa hofu, akikosa hewa, kana kwamba maji ya chumvi bado yaliishi kwenye mapafu yake. Kila wakati Mama Eredi alikuwa anaketi kando yake akimnong'oneza, "Tulia sasa mwanangu. Vuta pumzi. Usalama hapa." Mwanamke huyo alijishikiza kwenye sauti hiyo kuliko hata jina lake mwenyewe. Kwa jina lake hakulijua. Alipoulizwa jina lake, alitikisa kichwa tu, midomo yake ikitetemeka. Wiki zikapita. Majeraha ya mwilini yakapona haraka zaidi kuliko uwazi uliokuwamo ndani ya akili yake. Akaanza kumsaidia Mama Eredi kusaga mitishamba, kufagia uwanja. Mwili wake ukawa unafanya kazi kwa mazoea, ingawa hakujua chanzo cha mdundo huo. Mara kwa mara alikuwa akiyatizama mikono yake mwenyewe, akiangalia pete hiyo ya ndoa ambayo ilikataa kutoka. "Mume," Mama Eredi alisema siku moja. "Huenda wewe ni mke wa mtu." Mwanamke huyo aligusa pete hiyo kisha tumbo lake, kisha akakunja uso. "Kuna pengo ndani yangu," alinong'ona. "Kama nimepoteza mtu au kitu." Usiku alikuwa akiandika michoro isiyoeleweka kwenye karatasi, vipande vya mashua, macho, midomo, mgongo wa mwanaume aliyepindua uso. "Kumbukumbu zako ni kama chumba kilichofungwa kutoka ndani," Mama Eredi alimwambia kwa upole. "Ukiwa tayari, mlango utafunguka." Jioni moja, mwanamke huyo alitembea hadi ufukweni, miguu yake ikizama kwenye mchanga uliojaa maji. Jua lilikuwa likizama, la dhahabu na mbali. Alitazama mawimbi akamwongelesha upepo. "Sijui mimi ni nani, lakini nimesalimika." Nyuma yake sauti ya Mama Eredi ikainuka polepole. "Kwa sasa tutakuita Ariana." Ariana akazoea jina jipya kama ngozi ya pili. Mwanzoni likawa geni, lakini likampa utulivu wa kuwepo katika dunia ambayo hakuwa na nafasi. Maisha katika kijiji kimya cha pwani yalikuwa ya unyenyekevu lakini ya uponyaji. Alijifunza kupika kwa kuni, kupika mafuta ya mawese kwa mikono na kucheka polepole na wanawake wa sokoni waliomchokoza kwa urembo wake na kimya chake cha ajabu. Lakini ndani yake bado kulikuwa na maumivu yaliyokuwa kila mwezi. Mara nyingine angejikuta akitazama viatu vya watoto sokoni, kifua chake kikikaza. Siku moja alipita mbele ya kioo dukani barabarani akasimama. Macho yake, kuna jambo kuhusu macho yake mwenyewe yakamfanya aende nyuma hatua. "Usiogope nafsi yako," Mama Eredi alisema, akiweka mkono wake kwa upole kwenye bega lake. "Wewe ni zaidi ya ulichosahau." Ndoto mbaya zilimrudia mara kwa mara.
Ndoto hizo zilimwonyesha Ariana akiwa amesimama juu ya mashua, mikono yake ikiwa imekunjuka, halafu baridi ghafla, msukumo, ladha ya usaliti nzito kuliko bahari. Angeamka akihema, machozi yakichanganyika na jasho. Nahisi kama nilimwamini mtu, alisema mara moja. Mtu niliyempenda na alijaribu kuniua. Mama Eredi alimtazama kwa makini. Mapenzi si kila mara ni wema, alinong'ona. Ariana akatikisa kichwa taratibu. Siku zikageuka kuwa miezi. Ukuta ndani ya kibanda cha Mama Eredi ulianza kujaa michoro ya Ariana, vipande vya kumbukumbu, saa ya kiume, jumba la kifahari, mwanamke mwenye mashavu makali. Uliwahi kuwa mtu, Mama Eredi alisema mchana mmoja akiangalia michoro hiyo. Mtu aliyewahi kuishi maisha tofauti kabisa na haya. Ariana akashusha macho kuangalia vidole vyake vilivyojaa wino. Nahitaji kukumbuka, alinong'ona. Sio kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili ya yeyote niliyemwacha nyuma. Hakukuwa na jibu lakini upepo uliopuliza kupitia miti jioni hiyo ulisikika si kama upepo, bali kama mnong'ono ukiomba asisahau. Kule mjini Dar es Salaam, Clara alikuwa anatembea kwa maringo ndani ya jumba la kifahari ambalo zamani lilijulikana kama nyumba ya Avelina, lakini sasa limepambwa kwa ladha zake. Vioo vya dhahabu vilichukua nafasi ya picha za familia. Mapazia ya velvet yalichukua nafasi ya pamba laini. Hata harufu ya chumba cha kulala ilikuwa imebadilika, sasa ilikuwa ya maua makali, si vanila tulivu ambayo Avelina aliipenda. Hii sasa ni nyumba yangu, Clara alinong'ona asubuhi moja akiwa ameketi kwenye kiti cha zamani cha Avelina. Kila kitu alichokuwa nacho sasa ni changu. Lakini chini ya uso, furaha ya Clara ilikuwa ikipasuka. Ujauzito wake ambao zamani ulionekana kama kamba ya dhahabu iliyomfunga Ima kwake, sasa ulikuwa ukikatika. Ima alikuwa amegeuka kuwa mbali tena. Usiku wake ulikuwa mrefu zaidi. Pombe ilikuwa ikimtawala zaidi. Uliniahidi milele, Clara aling'aka usiku mmoja, Ima aliporudi nyumbani akiwa amefunikwa na harufu ya whisky. Ulisema tutakuwa na furaha mara tu atakapotoweka. Ima aliegemea mlangoni, hakujibu mara moja. Aliangalia Clara kwa macho mekundu, midomo yake ikiwa na uchovu uliokithiri. Sijalala tena, alinong'ona. Namsikia akiniita. Namwona usoni mwa maji ya bafuni. Clara akasogea nyuma kwa hofu. Kafa, Ima? Akatabasamu kwa machungu. Basi kwa nini nahisi kama hajafa? Usiku huo, Clara alipokuwa ameshikilia tumbo lake, mikono ikitetemeka kwa maumivu, Ima alisimama nje kwenye balkoni akivuta sigara mfululizo. Aliangalia chini barabarani ambako vivuli vilikuwa vikisogea kwa haraka mno. Ujauzito haukudumu. Clara alianguka chini wakati wa chakula cha jioni wiki mbili baadaye. Daktari alisema ilikuwa ni msongo wa mawazo. Ima hakusema kitu. Hakumshika mkono hospitalini. Hakumtazama machoni aliporudi nyumbani. Clara aliporudi alikuta gauni la harusi la Avelina likiwa limerundikwa kwenye mfuko wa taka mbele ya korido. Sitaki kuliona tena, Ima alinung'unika alipompita. Lakini kilichokuwa kinamsumbua hakuwa sura ya Avelina, bali ni ukimya aliowacha nyuma, ukimya uliokuwa ukiishi kila chumba. Ariana alikuwa akichambua maharagwe mlangoni kwa Mama Eredi alipojisikia ghafla mikono yake ikiganda. Harufu ya bahari ya asubuhi, nzito, yenye chumvi, ilianzisha jambo lisilotarajiwa. Pumzi yake ikakata. Bila kujitambua, kidole chake kilianza kuchora chini kwa mchanga, kwanza mduara, kisha mraba, halafu sura ya mwanaume. Hakuwa anajua kwa nini, lakini aliweza kuyaona macho yake makali, baridi, ya kupanga. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Mama, alisema kwa sauti ya chini. Kuna mwanaume nahisi alinisukuma. Nilimwona. Mama Eredi alikuja kwa utulivu, akapiga magoti kando yake. Unaona nini zaidi? Aliuliza kwa upole. Ariana akagusa pete kidoleni mwake. Nakumbuka mkono wake, alinong'ona. Ulikuwa na pete kama hii. Alitabasamu alipofanya hivyo. Usiku huo ndoto mbaya zilikuja kwa nguvu zaidi.
Ariana aliruka kitandani kwa ghafla akihema, ngozi yake ikiwa imelowa jasho. Aliniacha pale, alilia kwa uchungu. Alikusudia nife. Mama Eredi akaketi kando yake, akaweka sanduku la mbao kwenye mapaja yake. Ndani yake kulikuwa skafu waliompata nayo, pete yake na shanga iliyokuwa na picha ndogo ya Avelina na Ima siku ya harusi. Ariana alikodolea macho picha hiyo kwa muda mrefu, kana kwamba dunia imejificha humo. Ni mimi huyu, alisema mwishowe, machozi yakimtiririka bila kuzuilika. Jina langu ni Avelina. Jina hilo lilionja kigeni na cha nyumbani kwa wakati mmoja. Akaanza kulia, sio kwa sababu ya kumbukumbu zenyewe, bali kwa sababu ya uzito wa kila alichopoteza. Alinisaliti, alinung'unika, sauti yake ikiwa tupu. Na dunia inadhani nimeshakufa. Mama Eredi alishika mkono wake. Basi labda ni muda dunia ijue ukweli. Avelina, ambaye sasa si Ariana tena, akafunga sanduku na kuvuta pumzi ndefu. Si sasa. Nataka ukweli wote kwanza. Kila kitu. Halafu nitachagua kile wanachopaswa kujua. Ima alitengeneza kola yake mbele ya kioo kwenye ofisi yake mpya, ofisi ile ile ambayo miaka 3 iliyopita ilikuwa na kibao cha jina cha Avelina. Kupitia nyaraka za kugushi na kura ya kimya katika kikao cha bodi, alikuwa amejiingiza rasmi kwenye kampuni ya Avelina, akiunganisha mali yake kwenye shughuli zake binafsi za kibiashara. Vyombo vya habari vilimuita sasa mbunifu wa kipekee, mjane mwenye maono na tajiri aliyeibuka na nguvu. Lakini nyuma ya majina hayo kulikuwa na hali ya kufifia. Mtiririko wa fedha wa kampuni ulikuwa wa kusuasua. Wasambazaji walikuwa wanatishia kujitoa. Idadi ya wafanyakazi waliokuwa wanaacha kazi ilizidi. Hata Clara aliyekuwa mjasiri na mwenye kujiamini awali, sasa alikuwa akitembea huku na huko kwa wasiwasi. Kwa nini unakuwa na mashaka kila wakati? Aliuliza asubuhi moja, mikono yake ikiwa imekunjwa kifuani. Ima hakujibu. Alikuwa ameanza kupokea barua pepe kutoka kwa watumaji wasiojulikana, mashairi mafupi, ujumbe wa mafumbo. Ulizika zaidi ya mwili. Kila ujumbe uliamsha mshtuko ndani yake. Mtu anacheza na akili yako, Clara alisema. Puuza. Lakini Ima hakuweza kupuuza. Ndani kabisa ya moyo wake aliogopa kuwa huu haukuwa mchezo. Wakati huo huo, Yohana aliketi ofisini kwake akiangalia kwa makini rekodi za kifedha za Ima. Kulikuwa na mambo hayakukaa sawa. Mikataba ilikuwa na tarehe zilizotangulia ajali ya Avelina. Saini zilionekana kuwa safi sana, kana kwamba zilitengenezwa, si za kweli. Kisha picha ikajitokeza kwenye skrini yake, picha ya Ima na Clara, mikono yao ikiwa imefungamana, wakicheka kwenye mapumziko ya ufukweni. Ilipigwa wiki moja kabla ya kifo cha Avelina. Muda uliowekwa kwenye picha haukupiga chenga. Yohana aliegemea kiti chake, taya lake likikaza. Unadhani ulituficha wote? Alinong'unika. Ingawa hakuwa amezungumza na Ima kwa wiki kadhaa, alianza kuchimba taratibu. Aliuliza maswali kwa wafanyakazi wa zamani. Akaanza kuisumbua familia ya wakili aliyeshughulikia urithi wa Avelina. Kadri alivyogundua zaidi, ndivyo mashaka yake yalivyozidi kuwa hakika. Ima hakuwa tu amesonga mbele haraka mno. Aliandaa kila kitu. Kama Avelina bado yuko hai, Yohana alinong'ona, angeipindua dunia hii yote kwa moto. Na mahali fulani mbali, Avelina alikuwa akichora ofisi hiyo hiyo kutoka kwenye kumbukumbu. Akanong'ona, hicho ndicho hasa ninachopanga kufanya. Jua lilipanda juu ya anga ya jiji huku waombolezaji wakikusanyika tena. Safari hii si kwa maombi tu, bali kwa kumbukumbu rasmi ya Avelina. Jina lake sasa lilichongwa kwenye jiwe la kumbukumbu la marumaru. Picha yake ikiwa imewekwa kwenye fremu pembeni ya maua yaliyopauka. Ilikuwa ni mazishi bila mwili. Lakini kwa wote waliokuwepo ilionekana kama mwisho halisi. Ima alisimama mbele ya umati akiwa amevaa mavazi meusi, mikono yake ikishikilia hotuba iliyopigwa pasi. Maneno yake yalikuwa yameandaliwa vizuri, karibu kama shairi.
Alikuwa mwanga katika giza la dunia, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Nitachukua kumbukumbu yake milele. Watu walitikisa vichwa. Wengine walitoa machozi. Wengine walikaa kimya wakitazama kwa umakini. Nyuma yake alisimama Clara akiwa amevaa vazi la heshima, akiwa mjane kwa sheria, ndivyo watu walivyoanza kumuita. Lakini pale Ima alipoondoka kwenye kipaza sauti, nyufa zikaanza kuonekana. Hata hujasema aliangukaje, Yohana alimnong'onezea alipompita. Ima alitetemeka, lakini aliendelea kutembea. Mbali ndani ya kibanda cha Mama Eredi, Avelina alitazama mazishi yake kwa njia ya matangazo ya moja kwa moja kwenye kompyuta kibao yenye nyufa. Vidole vyake vilishikilia ukingo wa meza kwa nguvu. Hakulia, alisema kwa sauti ya kawaida. Hata mara moja. Mama Eredi aliketi karibu naye akiwa kimya. Alisimama jukwani na kujifanya mhanga. Alinizika huku anatabasamu. Sauti ya Avelina ikawa baridi. Na watu wanampigia makofi. Aliweka kompyuta pembeni na kuinuka polepole. Wanadhani nilizama. Kwamba nimekufa. Akatikisa kichwa. Lakini alifanya kosa moja. Mama Eredi alimtazama. Kosa gani, mwanangu? Macho ya Avelina yalimeremeta kwa moto mpya. Aliniacha nikiwa hai. Usiku huo alitoa kila hati aliyokuwa ameichora kutoka kwenye kumbukumbu. Rekodi za kampuni, mawasiliano binafsi, nambari za usalama. Aliwasha taa ya chemli, akainama juu ya meza na kunong'ona, "Kama alitaka niwe marehemu basi nitamfanya atamani kweli angenimaliza." Avelina alisimama mbele ya kioo kirefu katika chumba kidogo cha wageni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, akitazama sura yake kana kwamba anakutana na mgeni. Nywele zake zilizokuwa zimetapakaa kwa mvuke wa jua wa maisha ya kijijini sasa zilikuwa nene na zenye afya. Ngozi yake ilionekana imara, ikiwa na mwangaza wa mtu aliyepitia mapambano na kuishi. Lakini macho yake, macho ndiyo yaliyokuwa na hofu. Yalibeba hasira tulivu iliyochongwa na kimya, ikinolewa na maumivu ya upotevu. Mkononi mwake alikuwa ameshika kipande cha gazeti la zamani, alikichukua kwa siri kutoka kwenye standi ya magazeti siku hiyo. Mjane mfanyabiashara Imani Olon asema kifo cha mkewe bado kinamtesa. Chini ya kichwa hicho cha habari kulikuwa na picha ya Ima na Clara wakiwa kwenye hafla ya kifahari, wanatabasamu, si kuomboleza. Mikono ya Avelina ikashika karatasi hiyo kwa nguvu. Ulinizika kwa uongo wako, alinong'ona. Sasa ni zamu yangu kufukua ukweli. Nyuma yake kioo kilionyesha sio mwanamke aliyepasuka, bali alianza kufufuka. Akatua mkufu wa picha ambao Mama Eredi alikuwa amemficha miongoni mwa vitu vyake. Ndani yake kulikuwa na picha ndogo ya baba yake, mwanaume aliyemfundisha jinsi ya kupigana kwa ukimya, kusikiliza kwa macho na kushambulia wakati usiotarajiwa. Avelina alikuwa amelelewa kujifunza namna ya kusoma watu kabla ya kuwaamini. Na bado Ima alifanikiwa kuingia ndani zaidi ya walinzi wake wote. Kamwe tena, alinung'unika, akifunga nywele zake kwa ustadi. Kwa mikono inayotetemeka alipaka rangi nyekundu ya midomo mara ya kwanza tangu miaka. Ulitaka nionewe, alisema akivaa suti ya buluu yenye mvuto. Sasa nitakufanya unikumbuke. Kwenye kila kichwa cha habari, kila kesi ya kisheria na kila kioo kilichovunjika. Avelina alitazama taswira yake kwa mara ya mwisho. Avelina ameondoka. Utakutana na Ariana sasa. Naye hasamehi. Ariana aliwasili Dar es Salaam kama kivuli chenye kusudi. Aliingia katika dunia ambayo zamani ilikuwa yake, lakini sasa ni uwanja wa mapambano uliosheheni usaliti na nusu kweli. Lakini alikuwa amebadilika kimwili na kiakili. Nguo laini za maua na midomo ya rangi hafifu zilikuwa zimeondoka. Sasa alivaa suti kali zilizoshonwa kwa ustadi, midomo ya rangi mate na kujiamini kwa upole kulikochora heshima bila kuomba huruma. Alikodisha penthouse katikati ya jiji chini ya jina jipya, Bi Ariana Cole.
Jina hilo lilikuwa halali, kitambulisho kilichonunuliwa kisheria, utambulisho uliotengenezwa kutokana na vipande vilivyokusanywa kwa miezi mingi. Hakuna aliyeshuku kuwa mwanamke aliyekuwa ameketi mbele ya kampuni mashuhuri ya ushauri wa kisheria alikuwa ni yule aliyedaiwa kuzikwa miaka 3 iliyopita. Ulisoma sheria nje ya nchi? Meneja wa HR aliuliza. Ariana alitabasamu. Na nilinusurika ajali za aina tofauti. Sauti yake ilikuwa imara, iliyopimwa kwa umakini. Ndani ya wiki moja alikubaliwa kazi kama mshauri binafsi. Kwa kejeli, katika kampuni ile ile iliyoshughulikia muunganiko wa makampuni ya Ima. Siku yake ya kwanza kwenye chumba cha mikutano kilichozungukwa na kuta za glasi ilikuwa kama kutembea juu ya majivu akiwa na petroli mkononi. Alitembea mbele ya dawati kuu ambapo zamani alikuwa akituma chakula kwa Ima. Sasa aliingia akiwa na mafaili ya siri mkononi. Alihudhuria mikutano ghorofa ya 15, mahali ambapo jina lake lilifutwa zamani. Karani alimuuliza kama anataka maji. Alikataa. Lazima uendelee kuwa makini, aliambia nafsi yake. Mradi wake wa kwanza ulikuwa kupitia mikataba ya muunganiko wa makampuni, baadhi ikiwa na mwelekeo wa moja kwa moja kwenda kwa kampuni ya Ima. Usiku alichambua daftari la fedha la zamani. Akalilinganisha na miamala mipya. Anapita fedha kwenye mikataba ya kivuli, alinung'unika akiandika nukuu. Simu yake ikalia, barua pepe ya faragha bila jina la mtumaji. Tunajua wewe ni nani. Pumzi yake ikakazwa. Lakini badala ya hofu alitabasamu. Waangalie, alinong'ona. Lakini hawataniona nikija. Katika jiji ambalo zamani lilimwomboleza, Ariana alikuwa amerudi, sio kwa makofi, bali kwa hukumu. Yohana aliegemea kwenye kiti chake cha ofisini, akitazama barua pepe ya ratiba ya chumba cha mikutano ambayo ilikuwa imetua tu kwenye kikasha chake. Mshauri mpya alikuwa amepewa jukumu la kushughulikia kesi ya muunganiko wa kampuni. Jina lake Ariana Cole. Halikumvutia sana mwanzoni, lakini picha ya kitambulisho kilichoambatanishwa ilifanya mgongo wake usisimke. Alikifungua kwa makini, kisha akakifungua tena. Mashavu hayo. Namna macho yake yalivyokuwa yameinama kwa upole kwenye kona zake. Taya yake ile ya kipekee iliyokuwa ikichuchumaa kila mara alipokuwa akicheka meza moja na Avelina. Haiwezekani, aling'unya, moyo ukidunda kwa nguvu. Alijaribu kujihadaa. Huenda ni ndugu wa mbali au tu ni mwonekano unaofanana. Lakini alipomwona akiingia kwenye chumba cha mikutano ametulia, mchangamfu, macho yake makali na yasiyoeleweka, alijua. Avelina. Au mtu anayeigiza vizuri sana kuwa yeye. Hakuweza kupumua. Viganja vyake vikawa baridi. Alipomtazama kwa haraka hakuonesha dalili yoyote ya kumtambua. Lakini moyo wa Yohana ulipiga kelele, ni yeye. Jioni hiyo alimsubiri kwenye maegesho ya chini ya jengo. Alikuwa ameegemea kwenye nguzo, mikono ikiwa mifukoni, alipomwona akitoka kwenye lifti na kuingia kwenye SUV nyeusi. Ariana, aliita kwa sauti ya kusita. Aligeuka taratibu, uso wake ukiwa mgumu kama mawe. Ndio. Unaonekana kama mtu ninayemfahamu. Midomo yake ikavuta tabasamu dogo. Watu husema hivyo wanapokuwa hawajui cha kusema. Unajua mimi ni nani? Aliuliza. Akamgeukia kidogo, kichwa kikiwa kimeelemea upande. Je, napaswa? Yohana akasogea hatua moja karibu. Avelina asingekubali kuondoka bila kupigana. Na kama wewe ni yeye, inahisi umerejea kwa ajili ya mapambano. Uso wake haukubadilika. Lakini kulikuwa na jambo machoni mwake, uchungu, hasira, dhoruba iliyozikwa. Rafiki msikilizaji, hapa sio mwisho wa simulizi hii. Kama unataka pati 2 ya simulizi hii niambie kwenye comment ili niweke sasa hivi.